I say this,
Ya kwamba Mkristo kama Mkristo
you as a Christian,
lazima kwanza kubali kukufa.
you have to accept to die.
Kukufa unaweza kuwa haujakufa kimwili,
You can be, you are not dead yet physically, but spiritually you are dead.
lakini kiroho umekufa. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuzania unasimama, lakini tayari umeanguka.
You can think you are okay, but you are already fell.
Kuna matendo fulani ambayo unakuwa nayo,
There is some characters that you have,
na haya matendo Mungu anapoyaangalia ndani mwako
and these characters, when God looks at them,
anaona kwamba umekufa.
and he looks at you like someone who is dead.
Na Mungu anapokuona umekufa,
And when God sees you like you are dead,
anatarajia mtu akishakufa kuamka,
and he knows that someone who is dead already to raise up,
inabidi aamke akiwa mpya.
you have to raise up as someone new.
Haleluya.
Amen.
Na ukiangalia kuna watu wanaamini kwamba mtu anapokufa anageuka kitu kingine, mahali something like that.
And some people, they believe when you dead, you are dead, you turn to something else.
Reincarnation ndio wanaitaka. Si ndio? Yaani mimi nikikufa hapa leo naenda lamka kabebe kingine kamupya.
If me, I'm gone today, and then I will be someone else, a baby in another country.
A new baby. So na nikiwa mtoto inamaanisha nakuja na fresh mind.
And if I'm a baby, that means I will come, I'm empty.
CD, empty CD. Hivyo ndio watu wamoja wanaamini.
That's what some people, they believe.
Nataka kuambia kwamba kuna wakati moja
I want to tell you there is a time
tunahitaji kwanza kuua vile ambavyo viko ndani ya maisha yetu.
we need to kill what we have in our life.
Ikiwa tunaweza kusimama madhabahu haya na Francine, ikiwa mimi naweza kusimama kwa madhabahu haya, lazima nikubali kuonesha kifo.
And if we can stand up here, Francine, if I can stand up here, I have to accept to show the dead.
Askari anapoenda vitani anakuwa tayari kukufa, haogopi, anabeba silaha, anajua hii silaha niko nayo, lakini hii silaha pia mtu mwingine iko nayo, anaweza kunipiga nikafa, ama mimi naweza kumtangulia nikamuua.
And soldiers, when they go to war, they are ready to die. They are not afraid. They take their and he knows this I have, and this my thing, someone else can beat me, or I can be the person and kill that person.
Yaani kuna hali ya kuuana pale.
So there is not something to kill each other.
Wakati ambapo nasimama hapa, kubali kufa.
When you stand up here, you have to accept to die.
Kuna matendo mengine unapaswa kufe.
There is other characters that you have to die.
Kuna watu watakudharau, waache, hiyo ndio kufa.
There is people that will neglect you. Leave them. That is dying.
Kuna watu watakosa kukusamehe wewe kwa mabaya uliyowatendea, lakini waache, kubali kufa.
There is people that will never forgive you for what you did to them. But leave them. Accept to die.
Kuna watu watakutusi, lakini kubali wakutusi, endelea tu na safari.
There is people will say bad words to you. Just accept. Go with what you are doing.
Na hii yote inakuwa ni hali ya kufa.
And all this is the way to die.
Baada ya hiyo watakuja na kutubu na kusema kweli huyu ni mtumishi wa Mungu.
After that, they will come and say, for sure this is a servant.
Kwa nini watu hawaamini kwamba sisi ni watumishi wa Mungu?
Why people, they don't accept that we are servants of God?
Ni kwa sababu wakati wanatutukana na tunawarudishia na sisi, inamaanisha utu wetu wa kale na wa ndani bado una exist.
It's because when they say bad to us and we say bad to them, that means we are still carrying our old character.
Wakati ambapo ninakukosea wewe, yes, haunisamehe, yes, inamaanisha utu wangu wa kale bado naishi ndani yangu.
When someone says bad to you and I don't forgive you, that means I'm still taking my
Wakati
Hallelujah.
old characters.
ambapo bado nina kiburi na ninakuja hapa madhabahuni, inamaanisha sijakufa, roho yangu bado ipo.
When I still have a proudness and I come on the altar, that means I'm not dead. My spirit is still there.
Yes. Haleluya.
Amen, amen.
Kuna mtumishi wa Mungu napenda kumfuata mimi siku hizi wapendwa,
And there is this man of God I like to follow, Dr.
Dr. Eli.
Eli.
Dr. Eli amenijenga sana.
Dr. Eli built on me so much.
Mpaka saa hii nafikiria hata kusoma psychology.
And now I'm thinking to do psychology.
Nataka kufuata zaidi nielewe huyo mtu ni wa maana gani.
I want to know and I understand this person.
Kuna jambo moja nilijifunza kwake.
And I did learn something from this person.
Anakuambia kwamba hakuna dhambi ya mtu inakuwa.
And he always say there is no sins for someone.
Hakuna kitu shetani anakuwa anakufuata hivi.
There is nothing that Satan follow you.
Shetani anakufuata kwa kile kitu kingine anajua unakuwa nacho.
He always follow you for what he knows you have.
Kama anajua wewe ni mtu wa viburi, na pale pale ndio kwenye anaendaga tu kukutafutia kwa kiburi.
If he knows you have proudness, and that's where he usually goes.
Akijua kama wewe ni mtu wa hasira,
Amen.
If he knows you are always feeling angry, and he will always come and look at you for that.
anakutafutia pale kwa hasira tu. Yes. Kama anajua wewe ni muongo, ni uongo ndio anakutafutiaga hivi.
If he knows you are a liar, and he will come and look for you for that lie.
Yes. Akijua wewe ni mzinifu ama ni mzinzi,
Oh, yes.
And if he knows you are do this and that, he will always come to you and things that make you.
anakupresentaka tu vitu vya kukufanya uzini. Yes. Akijua wewe ni mwizi, Yes.
If he knows you are, and he will come and bring you back.
anakuwa anakupresenta vitu vya wizi. Hata kama utakuja kanisani uombe uombe, lakini Maliza tu kuomba, anakupresente tu wizi, kwa
Even if Yes. Even if you come to church and pray, when you finish, he will come and
Dunia kanisa.
sababu anajua ndio iko katika mila yako na desturi yako.
show you what you like. Because he knows that is
Hallelujah.
Lazima ukubali kuua ile mila kwanza, ili atakapokuja kukutafuta asikupate pale tena.
inside you. So you have to accept to kill that one. Because when he will come to look at you, he will not find you.
Haleluya! Mtu aseme amena.
Say amen.
Amen.
Alipotafuta Ayubu,
Yes. You look.
shetani alipotafuta Ayubu, alikuwa anaenda kumchongea kwa Mungu.
When Satan came to look for Job, and he was going to say something to God.
Anamwambia Ayubu, Mungu Ayubu
And he was going and say, Ayub
iko na kuabudu kwa sababu ulimpatia mali.
is praising you because you gave him.
Tukitoa ile mali hawezi kuabudu tena, sababu shetani alijua kwamba Ayubu ndio kwenye akili, mali ndio kwenye akili yake iko.
If I take out what you gave to him, he will never praise you. Because Satan knows, he knew that Ayubu is a servant of God.
Lakini kwa sababu Mungu alijua
Job.
But because God knew,
sio mali ndio sababu Ayubu ananiabudu, sio kwa sababu nina kazi nzuri ndio sababu namwabudu Mungu, ni kwa sababu roho yangu na Mungu
it's not because of what I gave him, that's why he's praising me. It's not because of having a good job, that's why I serve God.
Yes.
It's because my heart and God is together.
imeshikana. Hiyo ndio Mungu anaangalia ndani yetu.
Yes.
That's what God looks at it.
Watu wanaweza kunisema hivi,
People can say this to
Yes.
na kwa sababu sijaua utu ndani yangu, lazima niue utu wa roho mbaya
me. And if I still having what I have, I have to kill those
Yes.
ili watu waanze kutabiri mazuri
characters for
Hallelujah.
kwa ajili yangu.
people to start saying good about me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Yes.
Mpendwa, wakati watu watafikiria wewe ni mchawi, wakati watu watakuita wewe ni mchawi
People of God, when people know you are witchcraft, when people will call you a witchcraft,
kwa sababu wana background ya uchawi ndani mwako.
it's because they know you have that.
Yes.
Lakini wakati ambapo watakuja kutambua ule uchawi hauko ndani mwako,
But when they will find that
Yes.
ndio wakati watajua kwamba sio mchawi.
you don't have that witch in you, they will know that you are not a witch.
Kumbe walikuwa wanausemea uongo.
They will know that they are
Hallelujah.
Hata kama wewe unaweza kujitetea kwamba wandugu, si mimi siko mchawi,
lying. Even if you start saying, I'm not a
Yes.
mimi siko mchawi.
witch, I'm not a witch.
Hallelujah.
As long as wako na background yako ya uchawi,
As long as they know your
Yes.
watakuwa wanakurefer kwa uchawi,
history, they will be taking you
Oh, yes.
watakuwa wanasema wewe ni mchawi.
back there. They will say you are a
Oh, yes.
Lakini nataka uue
witch.
Oh,
uchawi,
But you have to kill that
yes.
nataka uue roho ya uchawi
witch. You have to
Oh, yes.
ili watu wasikurefer tena na uchawi.
kill that spirit. You have to kill that spirit so they
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya,
don't refer you back.
Yes, Lord. Yes, Lord.
haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen. Amen, amen.
Mchungaji, unaweza kutusomea tena, unaweza kutusomea katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:13 kama utakuwa tayari hapo. Haleluya.
Amen, amen.
Mpendwa, lazima uue tabia iko ndani yako, ile tabia ambayo imekufunga zaidi, kubali kuiua tu.
My brother, you have to kill that characters. The characters that are always hold you back. You have to kill those characters.
Ukishaiua,
When you kill those characters,
unajua wapendwa, ukishakufa watu wote wanasemanga mzuri kwako.
my brother, when you die, everybody will say good to you.
Kwa nini unapokufa watu wanaanza kuongea mzuri kwako?
Why when you